Wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wash-shakirin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibana 'azimana Muhammad abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim haqqa qadrihi wa miqdarihi al-'azim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. A'adana Allahu wa iyyakum minan nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yaqulu tabaraka wa ta'ala fi muhkam tanzilihi: inna munziluna ala ahli hadhihi alqarya rijzan minas sama bima kanu yafsukun, ila akhir alayat almaqru'a. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana na kusomeana maani kwa ufupi iliyo katika sura yetu hii kwenye kitabu chetu kitukufu Surat Ankabut. Tupo katika kuendeleza maelezo ya kati ya malaika na Nabii Allah Ibrahim kwamba wale baada ya kumpa habari Nabii Allah Ibrahim kwamba sisi tunaelekea kwa Lut ukiangamiza kijiji chake na watu wake, akamwambia lakini Lut ameamini. Akasema sawa, lakini mkewe hajaamini. Wakatoka wakaelekea. Nabii Allah Lut alipoona wale wageni akawa amepata babaiko sana, moyo wake ukawa umeingia unyonge, wadaqa bihim dar'a, kwa kuona kwamba hawa wageni wanaonekana ni watu wastaarabu, lakini sasa mji wangu umekuwa hauna ustaarabu. Wala wakamwambia sisi si wageni hao tudhani yao. Wakamwambia la takhaf wala tahzan, usihofie wala usihuzunike, inna munajuka, hakika sisi wenye kukunusuru wewe, wa ahlaka, na watu wako pia tutawanusuru, illa mra'atak, isipokuwa mkeo tu, kanat minal ghabirin, yeye atakuwa ni katika wenye kubakia hapo, wenye kubakia nyuma, yani maana atakuwa katika wenye kupata adhabu. Ndio tukaendelea kwa kusema inna, hakika ya sisi, inna, hakika ya sisi, Mwenyezi Mungu muadhim nafsahu, hakika ya sisi munziluna ala ahli hadhihi alqarya rijzan minas sama, hakika sisi ni wenye kuteremsha kwa watu wa kijiji hichi ambao kijiji cha Lut, rijzan, wenye kuteremsha adhabu, minas sama, kutoka mbinguni, bima kanu yafsukun, kwa yale waliokuwa kwa vile ya uchafu waliokuwa wakiufanya. Bima kanu yafsukun, ule ufasik, ule uchafu ambao waliokuwa wakiufanya. Kwa hiyo kwa kuwa wao hawakutaka kukubali, hawakutaka kuamini yale walioambiwa, Na mtume wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akaamua kwamba ni kuwaletea adhabu wote wale watu wa pale, ambayo adhabu ni rijzan, yartajizuna lahu, maana watakuwa wanapapatika kwa ile adhabu. Watankhaliu qulubuhum, na mioyo yao itakuwa inachanika chanika, kwa sababu dhambi walikuwa wameifanya ni baya zaidi, kwa sababu taghalghal fi afidatihim fisq, ule uovu umekaa katika vifua vyao. Kwa hiyo ikawa kuwama na kuacha ni kitu kigumu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akawaambia atawapa adhabu itokayo huko mbinguni, kwamba watapomoshewa adhabu itokayo motoni, min sijil. Na ashhar mufassirin kwamba rijzan hapa ingawa minas samaa, lakini kakusudiwa kwamba katika mbingu au anga wanatoka upepo mara nyingi au mvua. Kwa hiyo rai ya mufassirina wengi wakasema hawa bwana wameangamizwa kwa ile zilzala, khasafat bihim al-ard wabtala'atuhum fi batniha, na ile ardhi ikajimeza yenyewe, wasara makanan qaryatun bahiratin mliha, kana kwamba ilikuwa ni sehemu kijiji kilichojaa maji ambayo kimehamwa, yani kama vile ni sehemu ilikuwa na maji afu ikakauka, ndio makusudio yake. Mwenyezi Mungu akawapa adhabu ya namna hiyo kwa sababu hawakutaka kusikia na wala kuzingatia. Lakini wao kufanywa hivyo kwa ule ujeuri wao wakapewa la kustahiki, lakini fi nafsi alwaqti, katika muda huo pia ni onyo kwa wengine na ni mazingatio. Ndio Mwenyezi Mungu akaendelea kutuambia walaqad tarakna minha aya bayyina liqaumin yaqilun, ai na tukabakisha minha, kutokana na hiyo adhabu ndani ya hicho kijiji, tukabakisha ndani ya hicho kijiji kwa hiyo adhabu ayatan, ishara bayinatan, ya wazi wazi, kwamba mtu akiiona atajua kwamba ukubwa wa Mwenyezi Mungu uko hapa. Ay abqaina mimma fa'alnahu bihim ibratan bayina, tukawaacha baada ya kuwaangamiza tukaacha mazingatio makubwa, waidhatan zajira, na mawaidha yenye kukanya, yenye kuonya kwamba mtu hawezi kuelekea tena kwenye dhambi waliolifanya wao watu wa Lut, hawezi wakafanya tena dhambi ambayo walikuwa wakiifanya kaumu Lut. Sasa mbona watu wanafanya hiyo? Liqaumin yaqilun, ishara hiyo itawapata wale wenye kutumia akili. Kwa hiyo maana wasitumia akili wataendelea kufanya hayo yalokuwa sio sahihi, kwa sababu Mwenyezi Mungu akasema mwenyewe kwamba tumeacha, tumewaangamiza kwa sura ile na tumeacha ishara. Kwa hiyo atakaokuja wasifanye hivyo, lakini liman liqaumin yaqilun, kwa wale ambao yastamiluna uqulahum fil istibsar, kuangalia jambo hili ubaya wake, lina athari gani na mwisho wake ni upi. Ai waja'alnaha mathalan lil akhirin, na tukajalia ni mfano kwa wengineo. Kama katika surati Safat Mwenyezi Mungu pia anatuambia wa innakum latamurruna, wa innakum hakika latamurruna alaihim musbihin, mtapita na kupambaukiwa na asubuhi, mkipita mkiona kwamba nyinyi mnaona mazingira kama hayo mabaya, alafu hamwaidhiki, inakuwaje? Mtapita asubuhi na jioni hiyo sehemu, alafu hamwaidhiki, ni kwamba nyinyi hamna akili. Afala taqilun, manake innakum latamurruna alaihim musbihina wa billayli afala taqilun, mtapita humo hali asubuhi, usiku, mkiangalia mazingira yao katika surati Safat, basi hamuingii akili.
Kwa kwamba asona akili afaidiki na ishara za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mpaka leo hii katika ile nchi ya Sodom ukipita kunakuwa na ishara ambayo inakuonyesha kwamba hapa watu walionywa na ni jambo ambalo ni si zuri kulikurubisha. Sasa hivi tafiti zinaendelea zinafanywa kwamba ni ardhi ambayo mtu ukienda hata kama una nia zako yani za kufanya uchafu, basi nafsi tu ile inakuwa kama inakutisha, inakuzuilia kwamba hii sehemu walikuwa wameangamizwa watu, huwezi ukakimbilia.
Sasa ni nchi gani?
Palestine yani. Na kwa katika Palestine baina Sham mji wa Basra na kukaribia mwisho mwisho wa Wahindi huko nini, baada ya Iran kuna Jakistan, wanakurubiana, ndio iko nchi ya Sodom. Kwa hiyo utaona kwamba ukipita maeneo kama hayo unakuwa wewe unapata hofu na uzito, unaona kama kwamba kweli na mimi nitaangamizwa muda sio mrefu. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akaendelea kutuonya na kutuambia, akaleta sasa kisa au maelezo ya Nabii Allahi Shuaib. Hii yote anampa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam taslia kwamba hayo unayopata kwa Makuraishi na mushriki Maka, basi hayo si chochote. Wenzio nao walipitia katika majambo makubwa mazito, lakini walikisubiri. Sasa tunaenda kuzisoma visa vya kaumu hizo, kaumu Madian, kaumu Adi, kaumu Thamud na yale yaliyotokea kati ya wao. Baada ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaelezea habari za watu wa Lut zilivyokuwa zina ubaya na ufisadi, lakini ni kwa aina tofauti, kwamba wale walikuwa katika mitihani ya kitendo hakijawahi kupatikana, basi na waliokuja baada yake waliendeleza vitendo katika sampuli tofauti tofauti na walipata adhabu iliyokuwa inafanana na wale. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wa ila Madiana, na kwamba kwa hali hiyo hiyo Mwenyezi Mungu akaiendeleza mpaka kuingia Madiana. Wa ila Madiana ai wa arsalna Shuaiban ila Madiana, wa ila Madiana akhahum Shuaiban, na huko Madian tulimpeleka ndugu yao Shuaib. Faqal, akasema Shuaibu kuwaambia watu wake, ya qaum, enyi watu wangu, ibudullah, muabuduni Mwenyezi Mungu, warjul yawmal akhirah, na itarajini siku ya mwisho. Yani tarajieni kwamba upo mwisho, si kwamba mtu ataendelea tu kufanya anavyotaka yeye akaachwa tu basi, la, upo mwisho na ataenda kuhesabiwa kwamba warju al-yawmal akhir, na pia tarajieni, jiandanieni na siku ya mwisho. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, na wala msiende katika ardhi hali ya kuwa mnafisidi, hali ya kuwa mnaharibu. Wala ta'thaw fil ardi, na wala msiende yani kuiendea ile ardhi, yani maana msiishi ndani ya ardhi, msikae ndani ya ardhi hali ya kuwa nyinyi ni wenye kuiharibu ardhi kwa kufanya mambo ambayo hayahitajiki na Mwenyezi Mungu. Huko ndio kuiharibu nini ardhi, kwa sababu ardhi imejaliwa ni tahuran kwa watu wake waweze kutekeleza ibada za Mwenyezi Mungu kama kilimo, kama ibada ya ufugaji, ibada ya kujenga majumba mbalimbali. Kwa hiyo ardhi itumike katika sura mzuri, basi msifanye ufisadi. Wa akhlisu liibada, kwa maana takasieni kwa ibada tu, na hiyo ibada yenu itarajieni kwamba itakuwa ni malipo siku ya Kiyama. Kwa hiyo msifanye ufisadi katika ardhi na wala msonge wafanyie ubaya watu.
Na ufisadi wao watu wa Madian unajulikana katika aya nyingine kule kwamba wao walikuwa na tabia ya takfif mikial, ndio uovu waliokuwa nao, kwamba wakipima mizani ile hawapimi ukamilifu, wanajibajetia wao. Wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, ndio walivyokuwa hivyo. Kwa hiyo adhabu kali kwa wale ambao wanachachesha vipimo, kwamba wakiwapimia watu wanapunguza na wakijipimia wao wenyewe maana yake wanajilimbikizia. Ndio ashabu hao wa Madian walikuwa wana namna kama hiyo, tanqusu miqyala wal mizana wa taqta'u tariqa ala nnasi. Na pia ujambazi, kila kaumu ilionjwa na ili balaa la kwamba watu wanataka wepesi, hawataki kusubiri, kwamba watu wamepata mali zao wanakaa njiani na kuwapora na kuwaua. Kila umma ulionjwa na kadhia kama hii, isipokuwa umma wa Nabii Allah Isa. Wao kwa kipindi chake watu walikuwa wamezoea sana katika mambo ya tiba tiba ya nini na mambo ya uporaji, lakini kaumu nyingi zilizopita mpaka kina sie leo tuna ujambazi, sie ndio tena tumetia fora, maana yake tunakusanya yote yaliyopita yale twayafanya, lakini kwa rehema zake Mwenyezi Mungu na upenzi wake kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatuilikishwi, bali tunapewa adhabu tu, liudhiqahum la'allahum yarjiun, ili wapate kuonja ile machungu warejee kwa Mwenyezi Mungu. Kwa maana Mwenyezi Mungu akatwambia dhahara fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas, kwa sisi tumekusanya mpaka ule ufisadi umedhihirika wazi wazi. Ufisadi wa huyu tunao, ufisadi wa huyu tunao, ufisadi wa huyu tunao. Pia na hii ya kukaba, ya kupora watu mali, walikuwa nayo pia kwa Muadi, ndo akaambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba msifanye ufisadi katika ardhi, wala ta'thau, na wala msiendee fil ardhi wa ardhi mufsidini, hali ya kuifisadi. Maneno mazuri kama hayo, na mtu anatakiwa kheri, lakini wao kwa sababu hawakutaka ile nasiha wakawa wameenda kinyume na wamekataa. Mwenyezi Mungu anatuhadithia fakadhabuhu, wakampinga, maana wakamkatalia, wakamkanusha. Fa akhadhatuhum arrajfa, sasa kikawajilia wao kimbunga. Fa akhadhatuhum arrajfa, kikawachukua wao kimbunga, kimbunga ambacho chenye changarawe ndani yake, ndio arrajfa, chenye vijiwejiwe, udongo lakini umejiwejiwe. Fa asbahu fi darihim jathimin, na wakawa sasa kwa kupigwa na kile kimbunga ni watu waliozolewa na kukusanywa kusanywa, wakawa wamewekwa kifudifudi, wametupwa kifudifudi yani. Na hii ni hali ambayo ya fezea. Ndio maana hata katika adabu za kulala Mtume swalla salam katufundisha tusilale kifudifudi. Ni kwamba jambo leta madhara, alafu ni ulalaji wa kikhabithi, ni wa kufedhehesha. Kwa hiyo ndio maana Mwenyezi Mungu akawachagulia hawa adhabu hiyo, kwamba wakawa wamekumbwa na kimbunga wakajikuta wamelala kifudifudi, yani wamelalia matumbo kwenye majumba yao humo humo, yani kuonyesha ukubwa na shani ya Mwenyezi Mungu kwamba chochote anachokitaka anakifanya. Kwa maana kimbunga kimewajia, ilikuwa kwamba kaona kwamba wao wa nje ndio kiwapate, hata huko ndani wakajikuta basi fi darihim jathimin, wakajikuta na kile kimbunga umezoa umetupwa tupwa ndani ya majumba yao, wako kifudifudi, hawana lao. Kisha Mwenyezi Mungu akawaandamishia hicho ziza, fahalakahum bizalzala adhima, akaangamiza kwa mtikisiko wa ardhi uliokuwa mkubwa. Irtajafat laha alqulub, nyoyo zikaingia hofu kwamba sasa hatupoi. Watarat alafida fa asbahu fi darihim mayitina la haraka bihim.
Ndio maana akaja athimin, wakawa wapambukiwa na msukosuko kama huo uliopewa na Mwenyezi Mungu, adhabu kama hiyo, wakajikuta ni mayiti, hali ya kuwa wamekaa kifujifuji kwenye majumba yao. Na hichi kisa katika sote Araf au Hud au Shuara vimeelezwa kwa upana wake. Hapa kama imekuja kurejeshea tena takhwifan, kwamba tusirudi sisi katika yale madhambi waliokuwa wakifanya hawa, ndio maana ikaelezwa kwa ufupi. Wa Adan, na Adi naye, wa Thamudan, na Thamud, na maana kwamba tuliwapeleka Ad na Thamud kuwapelekea mtume wao, lakini wakakataa. Basi ahlakna, maanake hapo ni maful fi mahdhuf, yani ahlakna Adan wa Thamuda, tukawahailikisha pia Adi na nani na Thamud, kwa kuwa wao wameletewa ubainifu lakini hawakutaka. Waqad tabayyana lakum min masakinihim, waqad tabayyana lakum, na imebainika wazi wazi kwa maskani zao zilikuwa vipi, walizijenga kwa majabali, kwa sababu wao walikuwa wakiishi katika Wadi al-Ahqaf. Wadi Ahqaf maana yake inajulikana ni milima tu kuanzia huku Sarara ambayo nchi ya Oman mpaka kuja kupandisha juu ya Yemen. Hii wadi inaitwa Wadi Ahqaf, ni majangwa tupu huko na milima tu. Kwa hiyo walifanya kuhufi yale majumba yao ni madhubuti, lakini pamoja na umadhubuti huo Mwenyezi Mungu wala hakuweza kumshinda, akawaangamiza wote. Kwa ahlakna Adan, ambao ni nini? Ni kaumu Hud hao, na pia tukawaangamiza Thamud ambao ni kaumu Saleh, ambao wao walikuwa wakiishi kaumu Saleh karibu karibu sana ya hiyo nchi ya Wadi al-Qura. Wadi al-Qura anasema ndio karibu karibu na mpaka wa Oman. Kutoka hapo ndo nakuja Wadi al-Ahqaf, kwamba wao walikuwa wanafanya kibri sana na ujeuri, ndio maana wote tukawaangamiza. Na sababu kubwa ya kuwaangamiza, walikuwa wao wamepambiziwa na sheitani. Wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, aliwapambia sheitani matendo yao wao wakaona mazuri. Kwa yale kupambiwa matendo yao wakaona wako sawa. Fasaddahum anis sabili, ikawazuilia kule kujiona kwao wako sawa na njia ya uongofu. Wakanu mustabsirin, na ile hali walikuwa wao ni wenye kuona, kujua kwamba tukienda hivi tunapata adhabu, washapata wenzetu kadha wa kadha, lakini hawakuweza kuelewa, kufuatika na kuonyeka, kwamba akawazuilia njia, na walikuwa wenye kuona yote yale yaliokuwa yakifanywa kuangamizwa watu wao. Wasadda an tariqi sawi alladhi yusiluhu ila alnajat, sheitani akawazuilia na njia ya uongofu ambayo inawapeleka katika kuokoka. Wakawa wao ni mutamakinina min an-nadhari wa istibsar, falam yakun lahum udhrun fil ghafla wa adam tadabbur fil awaqib, hawakuwa na udhuru wote ili Mwenyezi Mungu awasamee kwa sababu wao walikuwa katika upulivu na madhambi. Wa Qarun, na Qaruni naye Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba wote pia tuliwahilikisha, kwamba tulimwangamiza pia Qarun, wa Firaun, na tukamwangamiza pia Firaun, wa Haman, na tukamwangamiza pia Haman. Kwa sababu gani tukawaangamiza wote? Kwa sababu wao hawakuweza kuwa kwenye kumshinda Mwenyezi Mungu pale Sayyidina Musa alipowajia kuwaeleza, kuwapa ubainifu, lakini wakajifanya ujeuri kwamba watamshinda Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akawaambia kwamba hawawezi hilo, Akawaangamiza wote na mali zao na kikundi chao na mambo mbalimbali. Kwa akamwangamiza Firauni ambaye ndo alikuwa ni mfalme wa kipindi hicho, na akamwangamiza mfalme wake ambaye ni Haman, waziri wake. Kwa sababu gani? Walikataa dawa. Kwa hiyo hata sisi hatuna maangamizo yale makubwa tunapokataa dawa. Kitabu chetu kimetuletea dawa, twende na hivi, lakini sisi tunaenda kinyume na kitabu chetu, lazima na sisi tutapata ya kupata. Wal'udhu billahi min dhalik. Ndio tunapata madogo madogo haya ya kukumbushwa. Walaqad jaahum Musa bilbayinati, na kwamba aliwajilia wao Musa na ubainifu ili watekeleze, lakini fastakbaru fil ardi, wakafanya ujeuri, wakafanya kibri katika ardhi, na wama kanu sabikini, ilhali wakuwa wenye kushinda kumshinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali walifanya tu ujeuri wao kukanusha risala ya mitume na kukataa kuamini, na hakuwa wao wenye kuweza kumkimbia Mwenyezi Mungu wala kuikwepa adhabu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Bal huwa qadirun alaihim, bali yeye Mwenyezi Mungu ni muweza juu ya wao. Wa akhadhahum akhdha azizin muqtadir, akawachukua wao wote na kuwaangamiza maangamizo ambayo hawezi sikuwa mtu mwenye nguvu mwenye kuweza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni muweza, ndio maana akaweza kuwaangamiza kwa namna kama hiyo. Na wote wana adhabu yao sampuli mbalimbali, sampuli mbalimbali. Ndio Mwenyezi Mungu akatuandamishia kwa kusema fakullan, basi hao wote akhadna bidhambihi, tukawapatiliza kwa makosa yao. Fakullan, basi hao wote akhadna bidhambihi, tukawapatiliza, maana tukawaangamiza. Yani ahlaka Allahu mukadhaba biarbati alwan min adhab, kwa aina nne za adhabu. Kundi la kwanza liliadhibiwa kadha, kundi la pili liliadhibiwa kadha, mpaka namna nne za adhabu zikaisha. Faminhum man arsalna alayhi hasiba, miongoni mwa hao wapo tuliowapelekea wao kimbunga, mtetemeko, ambayo kimbunga kilojaa chenga chenga, ambayo ikikupata tu inakubabua. Kila mmoja katika wao Mwenyezi Mungu anasema kwamba tulimpa adhabu yake. Maana kuna baadhi ya mfasiri hasa za zile tarjuma zetu, zile tarjuma zetu za Kiswahili wameandika kumtesa, kutesa kwa Mwenyezi Mungu, wote wa Mwenyezi Mungu aliwatesa. Kiswahili cha kutesa sio sahihi kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wale wamefanya wenyewe ujeuri, wamelipwa na Mwenyezi Mungu, kwa hiyo wameadhibiwa tu, sio wameteswa. Maana kumtesa ni kumwadhibu mtu bila sababu, ndio kumtesa. Sasa mara nyingine unakuta zinaandikwa zile. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akawapatiliza au akawaadhibu kila mmoja wao kwa kile alichostahiki kwa mujibu wa kosa lake. Mwenyezi Mungu akawaangamiza na kuwaadhibu kila mmoja kwa mujibu wa kosa lake. Fakullan akhadna, ay fakulluhum wahidan baada wahidin, mmoja baada ya mwingine, bimujibu ma kasabu, kwa mujibu waliochuma, wafasadu, na waliofanya ufisadi, Mwenyezi Mungu aliwapatiliza kwa makosa yao. Faminhum, basi miongoni mwao, man arsalna alayhi hasiba, tuliwapelekea wao nini? Kimbunga, upepo mkali, manake unawazoa maneno na wabwaga chini. Wa minhum, na miongoni mwa wao, man akhadhathu sayha, tuliwaadhibu kwa kuwapelekea akhadhathu sayha, ukawachukua wao ukelele mmoja tu ukawanyakua. Yani maana wakanyakuliwa kwa ukelele mmoja tu. Mara nyingine kule kupiga umbinje wa inashitua, hata kwa hali hizo kawaida tunaona unashtuka ghafla, hii kelele ya wapi? Sasa Mwenyezi Mungu anaiongezea kiwango kidogo mpaka inakuwa ndio kitu cha kukuua wewe. Ndio maana walillahi junudu samawati wal ardh, Mwenyezi Mungu ana majeshi yake ardhini na mbinguni mbalimbali. Katika moja ya majeshi yake upepo, sauti hizo wazi. Kwa hiyo kaumu Thamud, kaumu Adi wao waliangamizwa kwa nini? Kwa kimbunga. Ndio arsalna alayhi hasiba, wao walikuwa ni kaumu Ad. Na kaumu Thamud wao waliangamizwa kwa nini? Kwa huo ukelele. Kaumu Thamud waliangamizwa kwa ukelele. Wa minhum man akhadhathu as-sayha, kwamba wao wameangamizwa kwa nini? Kwa ukelele. Wa minhum man khasafna bihi al-ardha, ina Qarun na mwenzie. Na miongoni mwa wao wapo tuliowadodomeza, tuliowadidimiza chini ya ardhi. Wa minhum man khasafna bihi al-ardha, na miongoni mwa hao wapo tuliowadidimiza chini ya ardhi, kwamba hawakutoka tena humo, wamedidimizwa, tunajikuta wamekaa wanadidimia didididididi katika ardhi. Hiyo ni katika moja ya madhabu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ka Qarun na wenzia ambao tagha wa bagha. Wa minhum man aghraqna, na miongoni mwao tuliwazamisha maji, ambao ni kaumu Nuhi hao waliangamizwa nini na ile tufani. Wa minhum man aghraqna, miongoni mwao wale tuliwazamisha maji. Wama kana Allahu liyadhlimahum, na hakuwa Mwenyezi Mungu mwenye kuwadhulumu wao. Kwa ile kusema kwamba kuwatesa, hapana, Mwenyezi Mungu hakuwa mwenye kuwadhulumu wao. Walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini walikuwa wao kwa nafsi zao ni wenye kujidhulumu. Walikuwa wao kwa zile nafsi zao ni wenye kujidhulumu, kwa maana wameambiwa wafanye hivi wakaenda kinyume, ni kana kwamba wamejidhulumu nafsi zao. Ai walam yakunillahu liyuhlikahum bighairi jurmin ijtaramuhu, hakuwa kwamba Mwenyezi Mungu awahilikishe pasina kosa walilofanya. Lianna dhalika laisa min sunanihi ta'ala, si katika mwenendo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa la yuwafiq manhaj alhikma, na yeye ndio mwenye kupekesha mambo kwa hikma. Fala yastura lil hakim, na ala haitoki isipokuwa kwa ule mwenye kupangilia. Walakin ahlakum bidhunubihim wa kufrihim birabbihim, akaangamiza kutokana na ule ukafiri wao na dhambi yao. Mpaka hapo, kutokana na wakati atosha, tutakuja kuona mathalu alladhina takhadhu min duniya awliya. Sasa tunakuja katika watu wetu sasa. Hawa walikuwa wanatajwa ni watu waliopita. Sasa sisi tunazungumzia tauhidi yetu. Kwa nini tumekuwa wadhaifu? Ambao mushriki Makka wale wakielezewa na ilikuwaje matokeo yao. Allahu ta'ala alam. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqina wa faqi ahlana lana fi dinina wa lilqutri untha wa dhakar, rabbi waffiqna waffiqhum lima tartadi qawlan wa warzuqni kulla halalan daima wa khilla atqiya ulama nahdha bil khair wa nukfa kulla shar. Rabbana wasih lana kulla shur wa aqirra bir ridha minka al uyun waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusul manun waghfir rasul anta akram man satar wa salatullahi takhsha al-mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bi kitabin fi lin-nasi shifa wa ala al-ali al-kiram ash-shurafa wa ala sahbi al-masabi. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amrak wa asak. Alima sirri wa akhfa mustajib da'awati. Fahimna uluma rasulillah wahlul anna almushkilati.